Weka 500,000 chini. Hapa tu. Takunitania nini?
Da, hili dili limekuadilisha sasa.
Sio dirisha, hata mlango. Mimi ndo muuni wa zamani. Nyie sio wauni wa saizi, napenda sana pesa. Sasa kwa taarifa yako, nitakuchota na chepe. Nitakata miguu hiyo. Sitakuchanganya mimi mjinga wewe. Nisikilize. Nimejidhalilisha sana pale mbele ya nafsi ya watu. Hali ya kuwa hakuna chochote kinachojulikana. Sasa nisikilize. Mimi nitakuua wewe. Nitakuua nakwambia.
Mzee wangu.
Nitakuua nakwambia, usije baba kijinga kijinga zake mimi.
Yaani leo wauni mmekutana na wauni wenzenu, matapeli mmekutana na matapeli wenzenu, mnataka kutuletea zeshen. Lakini baba, mimi nilikwambia hawa sio watu. Mimi walivyokuja tu niliwaona hapa leo hatoki mtu mpaka kieleweke.
Tena nenda kawaite kaka zako walomnyanyua huyu kumpandisha juu.
Sio hivyo. Ya nini yote haya? Msifanye hivyo lakini jamani, eh?
Mama, zimekuwa kebei hizo sasa.
Kebei? Wewe unajua maana ya kebei? Wewe mpaka nitakapokunyanyua nikuweke kwenye mfuko, nizunguke na wewe mvuti nzima, ndio utajua maana ya kebei. Matapeli wakubwa nyie.
Jamani, hichi kikao nimekiita mimi.
Sasa dada, mbona limbisha limbisha maneno? Sasa useme.
Au wauani vipi? Umewaita?
Wewe utakuta shughuli msanambe. Itakosa kufanyika hii. Hebu tulia kwanza. Ah.
Kuna shughuli gani?
Bwana mdogo, hichi kikao mwenyekiti ni mimi. Sitaki hata maswali maswali.
Mwadao, si uongee sasa ambacho umetuitia.
Sasa naongeaje Amadi? Mimi nataka kuongea, watu wanapitisha pitisha maneno kwa juu. Kama sio dharau ni kitu gani? Sasa kuna maana gani mimi kwa dada mkubwa ndo nimeitisha kikao? Mnisikilize basi. Jamani, mbona tunadharauliana kwa sababu ya hali yangu?
Umeanza dada. Hali gani? Yaani wewe kila kitu hali gani?
Siwa, nyamaza kwanza aongee.
Wewe kwa sababu anajua. Yaani iko hivi. Kesho kuna ugeni hapa. Mashavu analetewa barua. Kaka Amadi na we Cholo pamoja na Kobisi. Tunawategemeeni sana kuhusu hao wageni.
Basi sawa. Ngoja nimpigie dada Chiku na yeye nimtaarifu.
Yaani mimi ninachojiuliza kitu kimoja. Watu wazima tumekaa hapa tuna discuss mwenye jambo lake huyo mwenye shughuli Mashavu hayupo hapa. Hatujui hao wageni kesho wanakuja saa ngapi? Hatujui tunatakiwa tuwaandalie nini. Yaani Mashavu.
Yaani Mashavu sijui kaenda kuzozogela wapi saa hizi. Haya mwenzangu, tulisema tutamfunda huyu binti. Tutaweza kuifanya kazi kwa huyu mdudu wa mbaazi? Maana hii shughuli ni ya kwake. Tunapanga mipango yake, mwenyewe hayupo.
Jamani, nyinyi sio manyakanga, naangalia manyakanga. Takapoishia.
Marahaba.
Jamani, hii jumba kama Big Brother sasa hivi. Yaani watu na mitandao yao utafikiri tuko India. Baadaye kwenye vimiti tena. Unajua India walivyo. Ajibanza kwenye mti tena anaimba songi.
Na mshindi ndio mimi, Mwadawa Nyamiguru.
Bado wana mida yao. Time. Na time fulani ikifika hivi.
Shikamoo mdogo.
Kabadilishe nguo ujumuike na kazi hapa, sawa?